Pia nitambue uwepo wako. Mheshimiwa Masima, balozi wa Tanzania nchini Israel, bila shaka ameshika nafasi nyingi, lakini naona mojawapo ni hiyo. Nilipoona Waisraeli wengi hapa nilifikiri ana mchango katika hili. Lakini pia nimearifiwa mfadhili wetu hasa ndiyo aliyowaalika waheshimiwa sana hawa kuwa pamoja na sisi. Kwa kweli kwa nafasi yake ana mengi sababu bado anatumika, lakini kuweza kutenga muda kuwa pamoja na sisi ni jambo la faraja sana. Na mimi nafikiri nimekutana naye mara ya pili. Tukutana Kondoa kwenye event ya kanisa la Anglican na leo tumekutana Don Bosco. Ndugu zangu, nakusalimuni kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi naona hii ni fursa kubwa na ni adhimu kwangu, na ninashukuru sana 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 kutokuwepo kwa mkuu wa mkoa kwa kweli. Kabisa kabisa. Haya nitakayosema ni ya kwangu mimi, sio ya Mheshimiwa Rosemary Staki Senyamule. Haya ni ya kwangu mimi, na kwa sababu nimepata fursa ya kuwa mahala hapa na hasa kwenye tukio hili la iTech Farm. Hawa wenzetu wa Don Bosco shughuli zao wamezianza way back 1983 ndio Don Bosco wameanza. Lakini mmesikia mkuu wa chuo anasema wana kozi 13. Ukichukua 1983 mpaka sasa, maana yake ni miaka 39 iliyopita. Leo wana wanafunzi 1150 leo. Kwenye eneo la kilimo, huu ni mwaka wa pili. Walianza 2020 kwa maana ya maandalizi, lakini 2021 ndipo first intake ilipozinduliwa na ilikuwa na wanafunzi 45. Second intake leo ina wanafunzi 36. Kwa jumla ina wanafunzi 81. Lakini nimejaribu kudodosa hawa wanafunzi wanapatikanaje. Nimeambiwa hao 36 ni bure, hawalipi hata senti kwenye tuition fees yao. They don't pay anything. Lakini pia kwa nini wawe 36? Why 36? Kama hakuna malipo, niitumai wawe 800 hapo. Lakini wako wangapi? Mimi nimepata ofa na nikauliza niitangaze, akaniambia itangaze. Sababu nimeomba kwa ajili ya vijana wa Kondoa. Amenipa nafasi 50. Januari. Vijana ambao watasoma pia bure. Tutachangia accommodation yao tu. Itakuwa ni wajibu wetu sisi watu wa Kondoa. Lakini chuo kama chuo kitawagharamia gharama za masomo, ila maisha yao yatakuwa juu yetu sisi. Nakushukuru sana Father Boniface. Ndugu zangu, serikali inafanya jitihada kubwa sana kwenye mapinduzi ya kilimo. Nyote mnafahamu tumekuwa na slogan nyingi zinazozungumza kilimo, lakini zilikosa mikakati. Ni slogan nzuri kabisa, lakini hazina mikakati, hazina mpango kazi. Leo serikali ya awamu ya sita chini ya Mama Samia Suluhu Hassan imeongeza bajeti ya kilimo kutoka bilioni 300 kasoro mpaka 900 plus, zaidi ya bilioni 750 zimeingizwa kwenye kilimo leo as we speak. Tunategemea mageuzi makubwa kwenye eneo la kilimo. Hapa Father Boniface, nimesikia kuna vijana kutoka University of Dar es Salaam, nimesikia kuna vijana kutoka SUA. Nikashangaa. SUA ndio chuo tunachokitegemea kwa ajili ya kilimo. Halafu anatoka graduate wa SUA anakuja Don Bosco. Kufanya nini? Intern kweli atoke SUA aje kwa intern Don Bosco? Sitaki kuwazungumzia sana SUA wala sitaki kuizungumzia sana Don Bosco, lakini naamini kuna jambo la kujifunza. There are a lot to learn. Na hapa lazima tukubali wenzetu wa Israel wamepiga hatua kubwa sana kwenye kilimo sana. Hata Egyptians wamepiga hatua kubwa kwenye kilimo.
Mfadhili wetu japokuwa anajinasibu kama ni Marekani, hapana, ni Africa from Egypt, kwa asili yake ni Egyptian. Kwa tunazungumza hapa, baada ya kulisikia jina langu ni jina la kawaida, common names. Hamisi ni common names. Hata Egypt majina haya ya Hamisi yapo. Kwa akataka kusikia kama naweza kuzungumza kidogo. Sisi wasomi tuna shida. We are nowhere to be seen in agriculture. Utamshawishi vipi kijana kama kilimo kinalipa na sio siasa? Unamshawishi vipi kijana akubali kwamba kilimo kinalipa na sio
Naitwa Padri Boniface Mchami wa shirika la Wasalesiani wa Don Bosco. Mimi ni mkuu wa chuo cha Don Bosco Technical Institute kilichopo Dodoma, maeneo ya Miuji. Chuo chetu kinajishughulisha kutoa kozi mbalimbali na kimesajiliwa na vyuo vya VETA na sasa tupo katika mfumo wa NAC TVET na tunatoa kozi nyingi sana za ufundi na tuna jumla ya kozi 13, lakini pamoja na hizi kozi 13 basi kozi ambayo tumeanzisha siku za karibuni ni kozi ya kilimo, kilimo cha kisasa. Na katika kozi ya kilimo basi tunatoa kwa sasa kozi za muda mfupi, lakini kuanzia mwakani basi tutatoa kozi za muda mrefu, yani level 1, level 2 na level 3 pamoja level 4 na 5 ambayo ni diploma ya kilimo. Na hapa tupo katika moja ya shamba darasa ambayo tunatoa mafunzo kwa vitendo. Ili shamba darasa letu linaitwa ITEC, Agriculture Innovation Technological Center. Limeanzishwa tukiwa na ushirikiano wa watu watatu. Tuna wafadhili wetu toka Marekani, Water for Mercy, alafu tuna watu ambao wametuletea teknolojia ya kisasa kutoka Israeli, Creative Aid, ambao wao wamebobea katika mambo ya kilimo maeneo ya ukame. Na tunafahamu kwamba kulima maeneo ya ukame sio rahisi sana, lakini wenzetu wa Israeli wametufumbua macho na kutuonyesha kwamba kilimo kinawezekana sehemu yoyote ile, cha muhimu ni kuwa na maji. Kwa hiyo mahali hapa ni shamba la eka 7. Katika eka 7 tuna eka 2 za operational area ambayo tuna madarasa, tuna workshop zetu, tuna huduma za kijamii pamoja na reservoir ambayo ni sehemu ambayo tunakusanya maji, tuna pump maji toka katika kisima chetu cha maji tunajaza katika bwawa la wazi linaitwa reservoir, bwawa la wazi ambalo lenyewe ndio linasaidia kuweza kutoa maji ambayo yanasaidia kuzalisha shamba letu la ile la eka 7. Kwa hiyo eka 2 zimetengwa kwa ajili ya majengo na eka 5 zinatumika kwa ajili ya kilimo. Na hapa tulipo ni eneo ambalo vijana wanafanya mazoezi baada ya kusoma darasani, basi wanakuja kwa ajili ya kazi kwa vitendo. Tumeanza mwaka jana, tulikuwa na kundi la kwanza vijana 45 na sasa awamu ya pili tuna vijana 36. Kwa kweli ni teknolojia ambayo ni ya pekee sana. Ni eneo dogo lakini tunaweza kuzalisha kwa wingi sana na ukazalisha vitu vingi sana. Changamoto kubwa tulionayo maeneo haya ni kwamba ni mwamko wa vijana katika kujifunza kozi za kilimo. Tunatambua kwamba kilimo tunasema kwamba ndio uti wa mgongo wa Tanzania, kwamba ndio eneo kubwa la Tanzania ni la wazi ambalo linaweza likatumika kwa ajili ya kilimo, lakini tunaona kwamba bado hatujatumia vizuri katika nyanja hii. Na tulivyoanza kwa kweli kozi hii tulitangaza kwa hapa Dodoma, na lengo letu lilikuwa ni kujaribu kuwasaidia kwanza wa eneo wa jirani, na hasa tukatoa fursa bure kabisa ili vijana waweze kwanza kupata mwamko wale wa jirani, afu baadaye basi tuweze kuwafikia watu wa mbali. Lakini kwa mara ya kwanza kwa kweli hatukupata mwamko wa kutosha, kwa sababu vijana wengi ambao walikuja kujifunza ni wale walikuwa wanatoka mbali, lakini wale vijana wa maeneo ya jirani ilikuwa ni vigumu sana wao kuja, na wengi waliokuja basi kwa njia moja au nyingine waliacha njiani, kwa sababu labda kutokana na mazingira ambayo anaona kwamba labda akirudi nyumbani hawezi kulima kutokana labda na ukame uliopo. Lakini wale ambao wamevumilia wakamaliza mafunzo yao, kwa kweli tumeona kwamba wamekuwa na mabadiliko makubwa sana. Wengi wao wamepata ajira kwenye makampuni mbalimbali ambayo husika na vilimo. Wengi wao tumewapeleka vijijini katika project mbalimbali za kilimo, na serikali imekuwa ikiwasaidia sana, hasa kwenye agricultural schemes. Kuna skimu nyingi ambazo serikali imewekeza katika mpango wa kilimo ambao wamekuwa wakitafuta vijana wenye ujuzi ili waweze kusimamia.
Naitwa Hilary Ditram Kinemo, nimetoka Morogoro na nimekuja hapa Dodoma Don Bosco kuja kujifunza kuhusu kilimo. Hii program imeanza Kama miezi mitatu iliyopita na mpaka hapa tulipofika tumefanya mambo mengi sana, tumejifunza mambo mengi hapa shambani. Tumejifunza jinsi ya kuandaa vitaru, tumepanda miche, tumepanda mazao mbalimbali kama pilipili, ngogwe pamoja na mahindi. Na hii program ina manufaa sana kwa sisi vijana, manake wengi wetu sasa hivi tupo tu mitaani, hatuna jambo lolote ambalo tunafanya, lakini kupitia hii program inatufungua kiakili na tunaweza kufikiria zaidi kujihusisha katika masuala ya kilimo.
Sambaza maji barani Afrika. Na kupitia utoaji wa maji tunaweza kubadili bara lenye ukame kulifanya la kijani na la kuvutia.